Wageni wetu ambao kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, tukizungumza kuhusiana na kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambapo kwa sasa wako hapa mkoani Tabora. Tutazungumza kuhusiana na uzinduzi wa kampeni hiyo utafanyika lini, lakini kwa nini, na tutaifahamu zaidi kampeni yetu ama kampeni hii inajihusisha na nini. Tuko naye hapa Nixon Maleko, wakili wa serikali Wizara ya Katiba na Sheria, lakini tuko naye Kasilida Chimagi, afisa sheria Wizara ya Katiba na Sheria, pamoja na Judika Nkya, wakili wa serikali Wizara ya Katiba na Sheria. Karibuni sana wageni wetu kwa siku hii ya leo tuweze kuzungumza kuhusiana na kampeni hii.
Asante.
Nashukuru sana.
Naam, kwa bila kupoteza muda, kwa wewe ambaye unatusikiliza, kama utakuwa na swali ama unahitaji ufafanuzi zaidi, nambari ya simu ya kuweza kutupata hapa ni kupitia ujumbe wako mfupi. Nambari ya simu 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo, lakini pia kama utahitaji zaidi kutupigia simu hapa ni 07 82 61 22 61 11 78. Utatupigia simu hapo, na kama kutakuwa na chochote cha kuweza kujibu hapo, mawakili wako hapa watakujibu. Mimi naitwa Faustin Madirisha, twende sambamba mpaka hapo saa 4 kamili za asubuhi. Na sasa tunaanza kuitazama kampeni hii. Tuanze kwa kufahamu zaidi kampeni hii. Mtu anapozungumza, tunataka kuielewa zaidi kwamba kampeni hii inajihusisha na nini zaidi. Kampeni ya Mama Samia Legal Aid ambayo imekuwa ikitolewa ama ikipita katika mikoa mbalimbali na sasa mko hapa mkoani Tabora. Inajihusisha na nini zaidi? Nataka kufahamu zaidi kampeni hii inajihusisha na nini. Karibu Judika. Nixon, karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Labda kwa kifupi na kwa faida ya msikilizaji, tunaposema kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ni kampeni ya kutoa huduma za misaada ya kisheria kwa wananchi. Kampeni hii imeasisiwa na Rais wa nchi yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na ilizinduliwa rasmi mwaka 2023 mwezi Aprili pale Dodoma, ambao uzinduzi huo ulifanywa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Na tangu ilipozinduliwa, lengo na madhumuni ya kampeni hii ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa misaada ya kisheria kwa wananchi, hususan wale ambao wanaishi pembezoni, unaweza kusema, au mbali na huduma za msaada wa kisheria zinapopatikana. Na wananchi hawa waliolengwa ni haswa wale ambao hawamudu gharama za kutafuta au za kupata haki zao pale wanapokuwa wanazihitaji. Kwa hiyo ilionelewa kwamba kuna umuhimu wa kuundwa au kuwepo na timu ambazo zitakuwa zinazunguka na kuwafuata wale wananchi katika maeneo yale yanaishi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia, kuwahudumia na kutatua migogoro yao mbalimbali inayohusiana na masuala ya kisheria ambayo wanakumbana nayo. Kwa hiyo hiyo ndio nini au kwa nini msaada wa kisheria, kampeni hii kama inavyojulikana kwa jina la Mama Samia Legal Aid Campaign ama kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia.
Naam, tutazame kwa kampeni hii imekuwa ikizunguka, tumekuwa tukishuhudia kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba iko katika mikoa mbalimbali. Nafikiri mara ya mwisho niliona ilikuwa ni Shinyanga, wanasheria walikuwa kule, lakini kwa leo mko mkoani Tabora. Kwa nini mkoani Tabora?
Ni sahihi kabisa kama ulivyosema ndugu mtangazaji, na kama nilivyosema tangu kampeni hii imezinduliwa rasmi mwaka 2023, lengo na madhumuni ya kampeni hii ni kupita katika mikoa yote Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa upande wa Tanzania bara, kampeni hii itapita katika mikoa yote 26, na kwa upande wa Tanzania visiwani ama Zanzibar, kampeni hii itapita katika mikoa mitano. Kwa hivyo jumla kampeni hii itakava mikoa 31 ya Tanzania, kwa maana Tanzania bara na Tanzania visiwani. Mpaka sasa tangu kampeni hii imeanza, tayari imeshafanyika katika mikoa 11. Na sasa hivi kampeni hii inaendelea kufanyika katika mikoa 6 kwa pamoja. Pamoja na mikoa hiyo ni Kagera, ni Kilimanjaro, mkoa wa Katavi, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Geita, mkoa wa Tabora na mkoa wa Mtwara. Kwa hivyo kwa mkoa wa Tabora tuko hapa na uzinduzi wa kampeni hii unafanyika rasmi siku ya tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na kwa mkoani hapa Tabora, Wizara ya Katiba na Sheria kwa kusaidiana au kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora itafanya uzinduzi huu wa kampeni hii katika viwanja vya Chipukizi hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025.
Ni siku hiyo ya Ijumaa. Na tuangazie sasa kuhusiana na ni kwa namna gani itafanyika kampeni hii kwa hapa mkoani Tabora ama katika mikoa hiyo ambayo mmeizungumza. Afisa sheria Kasilida Chimagi, kama unaweza ukatupitisha hapo kwa namna ambavyo kampeni hii kwa mkoa wa Tabora inatarajiwa kufanyika kwa namna gani?
Aha. Asante ndugu mtangazaji. Kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid Campaign inalenga kuwafikia wananchi wote kwa namna mbalimbali. Mfano, tutapita katika kila kata na katika kila kijiji ndani ya halmashauri. Malengo ni kufikia isiwe chini ya kata 10 kwa kila halmashauri pamoja na vijiji vitatu kwa kila kata. Lakini pia tutakuwa tunafanya mihadhara katika maeneo ya sokoni, vijiji vya bodaboda, vikundi mbalimbali vingine vya vikoba, mashuleni, maeneo ya nyumba za ibada, misikitini, makanisani. Lakini pia hata mashuleni tutakuwa tukitoa huduma. Ndio.
Naam, ni Nixon.
Na kwa kuongezea kama alivyokwisha eleza mtangulizi wangu dada Chimagi, kwa upande wa Tabora kwa mfano, mkoa wa Tabora una jumla ya halmashauri 8. Katika halmashauri 8 tumepanga kupita katika halmashauri zote na tutapita katika kata 10 ya kila halmashauri. Katika hizi kata 10 tutapita katika vijiji na mitaa isiyopungua 3. Kwa hivyo tumetarget ama tumepanga kupita katika halmashauri 8, kata 80 na vijiji visivyopungua 240 katika mkoa huu wa Tabora. Na zoezi hilo litafanyika kuanzia siku ya tarehe 25 mara tu baada ya uzinduzi siku ya tarehe 24. Timu zitakuwepo hapa mkoa wa Tabora na katika halmashauri zote za mkoa huu wa Tabora, zikiwa zinatoa huduma hizo za msaada wa kisheria kwa muda wa siku 9 kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo wananchi wawe tayari kama alivyotangulia kusema dada Chimagi kwamba timu hizo zitapita katika maeneo na sehemu mbalimbali kuwafuata wananchi pale walipo na kuweza kutoa na kuwasaidia katika masuala na migogoro ama changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba zinazohusiana na masuala ya kisheria.
Tukichukulia mfano kwa wilaya ya Tabora ina kata 20 na sio, lakini malengo na yenyewe ina sehemu mbili, kuna Tabora manispaa, kuna Tabora ile ambayo ni Tabora vijijini kule. Sasa sijajua kwa kama ni kata 10 pekee ambazo mna mpango nazo kuzipitia kwa kila wilaya. Kwa wilaya ya Tabora na ina sehemu mbili, ni mtapita maeneo ya mjini pekee ama na hata Tabora wilaya ya Tabora vijijini na yenyewe itaguswa, na ni kata zipi ambazo mmezipanga kuzipitia kwa Tabora vijijini?
Ndugu mtangazaji, tunatambua kwamba licha ya mipango ama malengo yaliyowekwa kwa sasa hivi kupita katika hizo halmashauri na hizo idadi ya kata, zipo halmashauri ambazo zina kata zaidi ya 10. Lakini kwa sasa hivi na kwa muda uliopo imepangiliwa kwamba itapitwa katika hizo kata 10 na vijiji visivyopungua 3. Licha ya kwamba kutakuwa kuna kata nyingine ambazo zitakuwa zimepitiwa, lakini kampeni hii haina ukomo, ni kampeni endelevu. Kwa hivyo kwa wakati mwingine kampeni hii itarudi na itapita tena katika zile kata na vijiji ambavyo vitakuwa havijafikiwa. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi katika kila halmashauri, kila kata na kila kijiji Tanzania bara na Tanzania visiwani anafikiwa na huduma hii.
Kwa mkoa wa Tabora naam.
Labda niongeze kitu hapo.
Kwa zile kata au vijiji ambavyo havitafikiwa, sio kwamba wananchi wake watazuiwa kupata huduma. Tukishafanya uzinduzi katika viwanja vya Chipukizi, tutaendelea kuwepo pale uwanjani kwa muda wa siku 9. Kwa hiyo wananchi ambao vijiji vyao au kata zao hazijafikiwa wanaruhusiwa kuja uwanjani, kuja kupata huduma pale. Kwa hiyo hata kama unatoka mkoa nje, unasafiri, unapita Tabora kwa kuta kuna huduma hapa, unaweza ukaingia uwanjani, uwanja wa Chipukizi hapo. Tuko kuanzia asubuhi saa 1:30 mpaka jioni saa 12 kila siku.
Kwa maana hiyo, kwa kusema hivyo ni kwamba kampeni hii haimzuii mwananchi kwamba kata yake kwa sababu haiko kwenye mpango kwamba hamtapita pale, yeye asihudhurie, ni mwananchi yoyote yule.
Yeyote anaruhusiwa, hata kama ni msafiri anapita, akikuta bwana kuna huduma ya kisheria hapa, anaweza akaingia kwenye banda letu hapo Chipukizi akapata huduma akaendelea na safari yake.
Kwa Chipukizi mtakaa kwa siku 9.
Ndio.
Vipi kuhusiana na kata zingine, ni kampeni hii itachukua kwa muda gani?
Katika kata zingine kampeni hii itakuwepo kwa siku 9 hizo hizo. Wataalamu watakuwa wanazunguka katika maeneo hayo kata zilizochaguliwa, na pia kuna wataalamu wengine watabaki uwanjani kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma.
Na msikilizaji, umemsikiliza hapo Nixon Maleko, lakini Kasirida Chimage, bila kumsahau Judika Nkya ambao ni maafisa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, yupo ni mawakili wa serikali, lakini pia umemsikiliza afisa sheria ambaye ni Kasirida Chimagi. Kwa siku ya leo tunazungumza kuhusiana na kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ambapo kwa sasa wako hapa mkoani Tabora, na kama ambavyo wamebainisha hapo kwamba watapita katika kata hizo katika kila wilaya kata 10. Mpango huo utawafikia wananchi, lakini kwa wewe ambaye sehemu yako ama kijiji chako hakitafikiwa, basi una nafasi ya kufika kwenye kampeni ama eneo ambalo liko karibu na wewe, na utakapowaona wamefika katika kijiji husika, unaweza ukafika na ukapata msaada wa kisheria. Tuangazie kuhusiana na kauli mbiu ya kampeni hii kwa sasa. Afisa sheria Kasirida Chimagi, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kauli mbiu katika kampeni hii inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Tukisema msaada wa kisheria kwa haki tunamaanisha kwamba makundi yote yatafikiwa, iwe ni wanawake, iwe ni wanaume, wawe watoto, wawe wazee, walemavu, watu wasiojiweza, wote watafikiwa. Lakini pia tukisema kwa usawa, maana yake italenga kwa watu ambao hawajiwezi kiuchumi kumudu hizi huduma za kisheria, lakini hata wale ambao wanajiweza lakini wamekwama kupata msaada pia hawatabaguliwa. Lakini pia tunaamini watu wakipata haki kutakuwa na amani, na taifa ili liwe na maendeleo liwe na amani. Amani ni chachu ya maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndo kampeni, ndo kauli mbiu yetu katika kampeni hii.
Okay. Naam, kwa mara nyingi mtu akienda kwa mwanasheria kupata msaada wa kisheria huwa kuna charges ama fedha ambazo anatakiwa atoe. Kwenye kampeni hii wakili Nixon, kuna gharama yoyote ambayo mwananchi anapaswa kuitoa kwenye kampeni hii ili kupata msaada huu wa kisheria?
Nashukuru kwa swali zuri, ndugu mtangazaji. Niweke wazi au ni iwekwe na ieleweke vizuri tu kwamba hakuna gharama yoyote ile ambayo mwananchi anatakiwa aingie au agharamie kwa ajili ya kupata misaada hii ya kisheria ambayo inatolewa na kampeni ambayo inafanyika. Msaada huu wa kisheria unafanyika kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 sambamba na kanuni zake za mwaka 2018. Lakini pia zoezi hili la utoaji wa msaada wa kisheria kwa jamii linaratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria, na kwa kupitia kampeni hii sasa wizara imebeba dhamana hii ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata hizo huduma za kisheria. Na kama nilivyosema awali, ilipoasisiwa kampeni hii na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba wananchi hawagharamiki au hawaingii gharama aina yoyote katika kupata au kutafuta haki zao. Naam.
Kuna swala la tukitazama katika kampeni ambazo zimefanyika, kampeni ambayo imepita katika mikoa tofauti tofauti, swala kubwa imekuwa ni ishu ya changamoto ya migogoro ya ardhi.
Na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwasilishwa sana pindi ambapo mnafika katika mikoa tofauti tofauti ambayo mmeifikia kwa sasa. Pengine kwa nini ni migogoro ya ardhi kwa yani mara nyingi ripoti nyingi ambazo mmekuwa mkifika kwenye kampeni hizo, migogoro inayoripotiwa ni migogoro ya ardhi, tofauti na migogoro mingine hii ambayo ni maybe mtu issue hizi za shida zingine ambazo zinamtatiza. Imekuwa ni kila siku ni ardhi ardhi. Kwa nini ardhi?
Naweza kujibu ni kwamba kadri maisha yanavyoendelea katika maeneo yetu tunayoishi, ardhi inazidi kupanda thamani na wananchi wanazidi kuelewa faida za kumiliki ardhi. Kwa hiyo kitu kama hicho, biashara ikiendelea mahali, thamani ya ardhi ikapanda, lazima misuguano baina ya wananchi itokee. Si Tabora peke yake, ni Tanzania nzima matatizo hayo yapo. Ndio sababu sasa tumewaleta wataalamu wa sheria waje washughulikie matatizo hayo. Ipo migogoro mingine kama ndoa, mirathi, zote hizo zinasumbua wananchi, nazo tumeziona, tunashughulika nazo. Pia kuna mambo ya ukatili hasa kwa mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora unaongoza sana kwa mambo ya ukatili, mauaji yako kwa asilimia kubwa sana kwa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ni vitu ambavyo navyo tumelenga kuvifanyia kazi, wataalamu wapo kwa ajili ya kutoa elimu na kuelimisha wananchi kuhusiana na haki zao na wajibu wao katika nchi yao.
Naam, ni huyo ni Judika Nkya ambaye ametupitisha hapo kutokana na kile ambacho ripoti ambazo zinaelezwa hapo kwamba kila kukicha ni migogoro ya ardhi, lakini tunaelekea tamati ya mjadala wetu, pengine tungependa kufahamu zaidi. Naam, karibu.
Kabla tujafika mwisho, labda nitambulishe katika timu zetu tulizokuja hapa. Tumekuja katika makundi mawili. Kundi moja linafanya huduma za msaada wa kisheria na kundi lingine linatoa elimu ya uraia na utawala bora. Kwa hiyo viongozi wetu wa halmashauri pia watapewa elimu kuhusiana na sheria za utawala, watakumbushwa mambo yao kuhusu wajibu wao wa kikatiba na haki zao kikatiba na namna ya kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia haki za binadamu. Kwa hiyo kuna timu zitakuwepo katika halmashauri zikitoa elimu kuhusiana na uraia na utawala bora. Vile vile baada ya kumaliza kampeni hii, sio kwamba tutaishia tu hapa kuwasikiliza wananchi wa Tabora. Wanaweza kuwasiliana na sisi kwa njia ya simu pia. Tuna kituo cha huduma kwa mteja kiko katika Wizara ya Katiba na Sheria, kinapatikana kwa njia ya simu ambayo ni 0262 160 360. Hiyo ukipiga simu utapokelewa na wataalamu, watakusikiliza na watatatua matatizo yako ya kisheria. Vile vile tunapokea malalamiko kwa njia ya WhatsApp ambayo ni namba 0739 10 19 10. Pia tunapokea kwa njia ya email ambayo ni malalamiko@sheria.go.tz. Kwa hiyo tukimaliza kampeni hii ya siku 10 hapa, siku 9 hapa Tabora, kama hatujakufikia au kuweza kuonana na wataalamu wetu, ulikuwa safarini au ulikuwa umeshikwa na jambo lolote, unaweza ukapiga namba hizo, tunakusikiliza, tunakupa huduma kama vile tumefika hapa kwako.
Ni kwa maana hiyo akija kwenye kampeni ama maeneo ya Chipukizi hapo itakuwa ni bure sawa na atakayepiga simu wakati ambao nyinyi hampo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Naam, tuangalie kwa sasa Ijumaa ndio uzinduzi wa kampeni hii, lakini natamani zaidi kwa kila mmoja wenu azungumze na wananchi kwa kile ambacho nakitamani zaidi waweze kukitekeleza siku hiyo ya Ijumaa. Nikianza na wakili Nixon, karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kile ambacho naweza nikawaomba na kuwasihi wananchi hususan mkoa wa Tabora ni kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kufika katika viwanja vya Chipukizi hiyo siku ya tarehe 24 mwezi huu wa kwanza kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hii maalum na mahususi kabisa ambayo imekuja kwa ajili ya kutatua suluhisho na kuleta suluhisho ya migogoro na changamoto zote zinazowakabili zinazohusiana masuala ya kisheria. Waje kwa wingi, watakutana na wataalam wa sekta na taasisi mbalimbali Ambao watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapatia elimu, wanawapatia nasihi, wanatatua changamoto zao, ziwe za ardhi, ziwe za ndoa, ziwe mirathi. Lakini pia uzuri tutakuwa na wataalamu kutoka ofisi ya vizazi na vifo kwa maana RITA, ambapo pia pale kutakuwa kunapatikana huduma ya utolewaji wa vyeti vya vifo na vyeti vile vya kuzaliwa kwa wale ambao hawana. Kwa hivyo zipo huduma nyingi sana na ni huduma za muhimu ambazo kwa ajili ya gharama ambazo wananchi wamekuwa wakikabiliana nazo, wamekuwa wakishindwa kuzipata kwa wakati na kwa muda. Kwa hivyo wakati huu sasa ni wakati wa neema, naweza kusema ni wakati wa neema, muda wa siku 9 wataalamu watakuwepo na huduma hizo zote zitakuwa zinatolewa bure kama ambavyo tumeshakwisha eleza hapo mwanzo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa wananchi wa Tabora, kazi kwenu. Karibuni sana.
Naam, Kasirida Chimagi, neno lako kwa wananchi na kile ambacho wanatamani zaidi wakitekeleza siku ya Ijumaa.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kikubwa ndio hiko ambacho ametangulia kukisema wakili hapo. Kikubwa wananchi huko ambako wapo wajitokeze, washirikiane na sisi. Matamanio yetu ni kuwa na jamii ambayo inafahamu, inatambua usawa, jamii ambayo inatambua wajibu wake, na tuwe na taifa ambalo linakuwa na amani. Ndio.
Naam, wakili Nkya.
Mimi niwakumbushe tu wananchi, kwa sababu tunakwenda kuzungumza mambo ya sheria, kama wana matatizo yao, wana vielelezo vinavyohusiana na hayo mambo yao ya kisheria, wafike navyo ili kusiwe na usumbufu wa kumrudisha tena nyumbani, bwana katuletee hiki, katuletee hiki, ili tukisoma maelezo yake na kumsikiliza yeye tuweze kuelewa na kuanza kufanya kazi kwa haraka hapo hapo. Kwa hiyo asiache vielelezo nyumbani akaja tu uwanjani, kama anavyo aje navyo.
Naam, msikilizaji, umewasikiliza hapa mawakili, wakili Nixon Maleko, lakini afisa sheria Wizara ya Katiba na Sheria Kasirida Chimagi pamoja na wakili Judika Nkya ambao wametupitisha kwenye kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ambapo kwa siku ama kwa kuanzia Ijumaa kampeni hiyo itazinduliwa rasmi. Na moja kati ya maeneo ambayo wameyagusia ni kwenye kata zote ambazo watafika ni kata 10 kwa kila wilaya. Lakini tumegusia hizo kata 10 kwa kila wilaya kwamba utaratibu utaanza siku hiyo hiyo. Sasa uzinduzi ni hapa manispaa, sio?
Ndio.
Lakini tuna wilaya ya Kaliua ambazo zipo mbali kidogo, kuna Nzega. Ni kwamba siku hiyo hiyo ama wataalamu wako tayari kwenye maeneo husika, ama baada ya uzinduzi ndo watagawanywa kuelekea kwenye hizo wilaya.
Mara baada ya uzinduzi kama tulivyosema pale awali, hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa kwanza, kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 2 mwezi wa pili, wataalamu watakuwa katika kila halmashauri, katika halmashauri zote 8 za mkoa wa Tabora, na wakuweza kupita katika kata hizo 10 katika kila halmashauri. Kwa hiyo wananchi wakae mkao wa kula, wanakaribishwa siku ya uzinduzi tarehe 24 mwezi wa huu wa kwanza, viwanja vya Chipukizi, na wakija bila kujali umetokea katika halmashauri gani, watatatuliwa changamoto zao, watapewa elimu, watapewa nasihi na mambo mengine yote yanayohusiana na masuala ya sheria. Lakini mara baada pia siku hiyo kuanzia tarehe 25, kama alihudumiwa na pengine aliona kwamba haijajitosheleza, wataalamu watapita katika halmashauri kule anakotoka, watapita katika kata kule aliko mwananchi, watapita katika vijiji kule aliko mwananchi pamoja na mitaa. Kwa hiyo na kama tulivyotangulia kusema pale awali, target ni kata 10 katika kila halmashauri, kwa maana kata 80 halmashauri zote za mkoa wa Tabora, vijiji 245, 240. Lakini haikatazwi mwananchi kutoka kata nyingine ama kijiji kingine ama mtaa mwingine kuja na changamoto yake au kuja kutaka kupata elimu pale anapowiwa kufanya hivyo, anakaribishwa.
Na msikilizaji, tunatamatisha hivyo. Mimi ni washukuru kwa elimu hiyo ya kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia kwa siku hii ya leo, ikiwa ni utangulizi na mambo yote yatapatikana siku ya Ijumaa. Nafikiri mta identify ama mtabainisha kwamba kwa wilaya Nzega labda ni eneo fulani, ukifika katika kata fulani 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 mwananchi ataweza kuwa na wepesi zaidi wa kusema kwamba okay, Sasa hivi na changamoto hii, nilikuwa na changamoto yangu ambayo inanisumbua kwa muda fulani, nahitaji kwenda kuwaona wanasheria, niende katika kata fulani, watakuwa eneo hilo. Nafikiri siku ya Ijumaa inaweza ikawa ni hivyo, ikabainishwa zaidi kata hizo ambazo mnahitaji kuzipitia zaidi.
Ndio.
Naam, msikilizaji, hivyo ndivyo ambavyo tunafikia tamati kwa siku hii ya leo katika mjadala huu kuhusiana na kampeni hii ya Mama Samia, na mimi nikukumbushe tu kwamba siku ya Ijumaa ndio uzinduzi rasmi ambao utafanyika katika viwanja vya Chipukizi hapa manispaa ya Tabora. Wengi wana pafahamu. Naam, Nixon, una chochote cha kuongezea?
Ni kuongezea kidogo tu kuhusiana na siku hiyo ya tarehe 24, niweze kuwajulisha wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba tunatarajia kuwepo na mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hii ya Mama Samia, kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia, na mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Paul Matiko Chacha. Kwa hiyo wananchi walijue na watambue hilo. Kwa hivyo tutakuwepo pamoja na wageni wengine wengi ambao wataambatana na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi huu. Kwa hiyo ni shughuli kubwa, ni shughuli ya kitaifa, ni shughuli ya kimkoa na ni shughuli ya wanatabora wote.